Kwenye Alhamis hapa tunaitaga Relationship Thursday, tunaongelea mahusiano mara nyingi, na kitu cha kwanza tunachoongelea ni kwamba mzazi wako akikukataza mahusiano, either ya urafiki au ya kimapenzi, it doesn't matter. Kama mzazi wako akisema kwamba bwana Boke, huyu mtu usiwe na urafiki naye au usiwe kwenye mapenzi naye kwa sababu huyu mtu si mzuri kwako, unaona, lakini wewe ukawa bado unaona unamuona kwamba huyu mtu kwamba wewe ni yani ni mtu wako, bado unamhitaji, bado nini, yani unajua ukiwa mzazi wako akisema kwamba I say Boke, usiwe na mtu huyu kwa sababu si mzuri kwako, anakuwa ameona mbali, anakuwa anaona nini yani mzazi yani kabisa. Tuanze na wewe ambaye ndo mgeni leo, Auntie May, karibu.
Haina shida.
Nilikuwa sijakutambulisha kwa sababu tulikuwa tumekaa muda mrefu sana hapa tumepiga story, kwa hiyo nikakuona kwamba ni mmoja wa
Haina shida.
Eh.
hapo wote. Leo sijasema niko na nani eh?
Nakushangaa.
Tumekushambulia ukapendeza mpaka ukastaka.
Niko mmenishambulia, ninaanza mmenishambulia.
Umepata taharuki.
Niko na Mwafo jamani, niko na Sara, niko na Auntie May.
I'm here, I'm here. Present. Jana na leo.
Wawa.
Auntie May kama mnamkumbuka alishakuwepo hapa kwenye DADAZ before na leo amerudi tena, tumeona tuje tupige naye soga tena.
Ndio. Mimi ni wa hapa hapa.
Wewe ni hapa hapa. Sasa kwa mfano
Mpana kapa za sinema.
Mie ndo Aunty May, si mmoja tu.
Ndio.
tu Auntie May, wazazi wanaonaga nini wakikukataza kuwa na urafiki na mtu ambaye wewe unampenda, ambaye wewe unataka kuwa na urafiki naye labda au mahusiano naye?
Afrika Mashariki na Kati.
Wazazi huwaga mnaona nini?
Mara nyingi wazazi, nikizungumzia mzazi hasa mwenye akili timamu, maana si kila mzazi tu ana hekima, ana busara, anajua au anaona. Hapana. Kwa yule mzazi mwenye hekima huwa anaangalia mtu kwa jicho la tatu.
Okay.
Mara nyingi sana mzazi yoyote huwa anapenda kumwangalia mtu kwa jicho la tatu, lakini wewe mwenye busara tunamchukulia, sababu tumeshaona wazazi wengi mtoto wake anakuwa na marafiki ambao si wazuri kiasi ambacho so ule ubaya wao umejificha tu nyuma ya pazia, uko wazi, public yote inaona, lakini wala hajali tena.
Dhahiri.
Ndo kwanza anakuja fulani boka yu nani yu, Pita yuko huko, we fulani rafiki yako kaja, ilo hali anajua kabisa mtaa mzima yule mtoto mwizi, mtaa mzima yule mtoto halali kwao, anajua ni tabia mbaya ambazo hazimfurahishi mtu yoyote, lakini ndo kwanza yeye anafurahia, na hata ukitokea kumwambia wewe utakuwa mbaya.
Anapembelea.
Lakini kikawaida kwa mzazi mwenye tabia, mwenye hekima yake, kama mzazi huwa anaangalia mtu kwa jicho la tatu. Na mara nyingi mzazi pia mwenye hekima na busara na maadili hapendi mtoto wake apotee. Inawezekana kwa miujiza ikafanyika kwamba ukawa na rafiki, mtoto akawa na rafiki ana tabia mbaya, lakini yeye asiwe na tabia mbaya, lakini ni kama ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, yani inatokea wachache sana. Akawa na rafiki mbaya na akaongozana naye, lakini asimfuate tabia zake. Sasa hii ni mara chache sana, mara chache mno, lakini mara nyingi sana huwa wanawapotosha wenzao. Sasa mzazi huwezi kuvumilia, kwa sababu unamwangalia huyu mtoto anatoka kwenye familia gani, huyu mtoto anaishi mazingira gani, huyu mtoto silka mwenendo waliyemzunguka ukoje. Basi hata kama hayo matendo yule mtoto hajafanya, lakini mzazi lazima utaanza tu attention ya kumkataza ule mtoto, mtoto wako asiongozane naye yule. Familia tu sajabu yeye bado, lakini kwao mama anauza gongo, baba anavutavuta mabangi, kaka wote hivi, lakini yule mtoto hata kama bado yuko vizuri Yani kile kitendo tu kwamba aende naye kwao, hata kama mimi hata mama siendi huko, lakini iko siku ataenda. Haiwezekani yule rafiki kila siku aje kwako, aje kwao, alafu yeye iko siku asiende. Akienda yo.
Sasa Auntie May inakuwaje? Yani sisi tunakuwa wagumu sana kuona kile ambacho mzazi anaona. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano wangu. Mimi nilikuwaga na rafiki yangu mmoja hivi, na nilikuwa mtu mzima tayari, nishakuwa mtu mzima eh. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, mamangu alikuwa hampendi. Sawa? Na akaniambia kabisa, sitaki na sitaki kumuona huyu rafiki yako hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Yani but mimi nilikuwa mzito sana kukubali kwamba okay, yani even though yani nilikuwa yani niliona sababu yake alikuwa anaisema, lakini yani nilikuwa mzito, yani kwa nini unanipangia marafiki? Kwa hiyo ni tulikwaruzana kidogo, lakini baadaye Ndo nilikuja kuona okay, now nimeelewa kitu gani ambacho mama alikuwa anamaanisha kipindi kile. Lakini mimi yani nilikuwepo, utanipangiaje marafiki? Kwani mimi mtoto mdogo unanipangia marafiki? Lakini sawa, kwa sababu nakaa kwako ndio maana unanipangia marafiki, unajua basi poa, hata kuja nyumbani kwako lakini ataendelea kuwa rafiki yangu.
Mm.
Lakini na kweli bado akaendelea kuwa rafiki yangu, pamoja na kwamba hivyo, yani wakati mwingine yani nilikuwa na wakati mwingine anaweza kawa amekuja labda kunifuata pale nje na gari na hakikisha kwamba mama kamuona kaja kunifuata. Umeelewa eh?
Mm.
Alafu naingia.
Yaani wewe unafanya ukaidi.
Yani ukaidi kumuonyesha kwamba wewe si umenikataza, si umemkataza asije hapa, si nyumbani kwako, basi hapa nje kwani nyumbani kwako?
Mm. Ndio. Mm.
Hapa nje sio nyumbani kwako.
Lakini si mazingira ya nyumbani.
Wakati pa nje ya geti pale.
Ndio.
Sio kwako.
Sasa anaweza kaja tukasimama pale nje tukawa tunaongea nini to make sure kwamba
Ah, wewe ni kiboko.
Kwangu
Yaani
amemuona pale.
ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tunasimama pale tunapiga story mpaka basi mama akasirika. Anaweza kabisa mwambie baki boka ingia ndani usiku umefika. Unajua? Mimi yani ndo basi, yani ndo yani
Unaonyesha ujeuri tu.
uelewi, uelewi.
ndo kwenye gari amekuja na kuambia tunaweza kukaa kwenye gari masaa amekuja. Unajua nje tu ya geti pale.
Okay, kabla tujaendelea, naomba kwa situation wewe rafiki alikuwa ni rafiki, boyfriend na alikuwa ma
Usitaki kujua mengi. Lakini ndio nishakwambia rafiki yangu. Basi lakini baadaye later on nilikuja kuelewa kwamba mama alikuwa anamaanisha nini. Sasa kwa nini tunakuwaga wazito hivyo? Yaani ndio ukaidi, ujana ni nini?
Kawaida unapokuwa na ukaribu na mtu bila kujali mwanamke mwenzio au mwanaume mwenzio, lazima huyu mtu kutakuwa na kitu ambacho kimewafanya muwe karibu. Kwa sababu Boke hapa si tuko wanne, lakini unaweza ukaamua ukawa na rafiki mmoja, sote itakuwa ni wenzio, lakini rafiki ambaye yuko tight kabisa mwanne. Sasa lazima I don't know.
Yaani sio mfano hiyo ni kweli.
Yani kwa nini Boke sisi hapa tuko wanne kwenye DADAZ, lakini wewe yani wewe mwanne ndio
Roho yake.
kila kitu ndio sote tunaongea tunafanya, lakini huyu lazima kuna kitu kinawafanya nyinyi muwe karibu kiasi ambacho hata Boke, kwani unamng'ania mwanne hivi?
Ndio maana kwa mtu anafanya ukaidi.
Unamjua vizuri mwanne wewe? Mimi mwanne nakaa naye chumba kwa chumba, mlango kwa mlango, namjua in deep. Mwanne sio mtu wa kuongozana naye, fanya naye tu kazi hapa, lakini usiwe lako lake lake mwanne. Hapana. Sana sana utamwambia yaani mwanne, umemwona wewe Auntie May?
Eh.
Hey, yani ananiambia hivi, ananiambia hivi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe sababu ya kuwa na mwanne unayo. Na ile sababu lazima wewe itakuwa imekulewesha, unamuona mwanne yuko bright, yuko vizuri, yuko perfect, anayokushauri, anayokuambia, yani wewe umeyaelewa.
Perfect.
Lakini ukikaa na mimi dakika mbili unaona kuchefukwa.
Mm.
Anti hapa dakika mbili kwa sababu wanayokuambia sio yale unayoyataka wewe unayoyapata huko. Lakini sasa pale mzazi akishaona, akijua tu huyu mtu yuko hivi, mzazi ni rahisi sana kugundua. Anakuwa hapendi. Yaani mzazi kwa aina yoyote huwa hapendi mtoto wake aharibikiwe. Basi hata kama hajakuharibu, hata kama hajaona elementi ambazo labda unazo wewe umeanza kuzichukua huku, lakini anajua end of the day lazima utakuwa.
Tahadhari kabla ya hatari. Mimi mama yangu aliwahi kunipa tahadhari. Kuna msichana nilikuwa niko rafiki naye kule nyumbani kule wakati tuko shule ya msingi, akawa ananikataza sana kutokana, kumbe alikuwa anamjua yule mwana ile msichana tabia zake, familia yake iko vipi, yuko vipi, yani mambo yake sio mazuri, mambo ya wanaume alikuwa kashaanza mapema.
Ndio.
Mimi bahati nzuri nilikuwa sijaanza eh. Kwa hiyo mwisho wa siku mama akaniambia, nakwambia huyo rafiki yako sitaki kumuona hapa, na marufuku kwenda kutoka shule, sitaki kuongozana naye pale kwenda hapa.
Mm.
Nikawa sasa unajua nilivyokuwa mdogo nikasawa, namsikiliza nishamuona tunakaribia kufika nyumbani, basi mimi nakuwa yeye mbele mimi nyuma, nikimpango tumetoka wote shule, lakini tushafika karibu kama tupo.
Lakini unajifanya kama mkuwa mjaongozana wote.
Lakini mwisho wa siku nilikuja kuona kwamba kumbe ndo mama alinikataza. Mimi nimeanza darasa 7, yeye kaisha darasa 6, kashapata mimba tayari.
Umeona?
Umeelewa hapo? Kwa hiyo ndio kumbe. Lakini sasa tukitaka kuonyesha ukaidi sasa, kwa nini mama ananikataza?
Mm.
Kwa nini ukataka kuonyesha, mwisho wa siku na kukuta cha kufanya huna kikubwa, tuwasikilize tu wazazi wetu
Mm.
Na ukiangalia kwa percentage kubwa sana, kama mzazi akikukataza usiwe karibu na mtu fulani, Mara nyingi huwaga tuna end up kujua kwamba kweli mama alichokuwa anakiongea
wanachotuambia.
Baadaye.
ni kweli baadaye sana. Kwa hiyo mimi naona kama mzazi wako amekukataza usiwe na huyu mtu, ni bora ufanye mapema kuliko ujiingize kwenye matatizo while it's too late.
Kweli kabisa. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia Instagram unaweza ukatuambia, je, wazazi huwa wanaona nini akikukataza kuwa na urafiki na mtu fulani au mahusiano na mtu fulani? Ni nini huwa wanakuwa wanaona? Unaweza ukatumia maoni yako. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya Soga Mapumziko, Soga ya pili inafuata. Hii ni DADAZ ya EATV.